Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia ya mwaka 2015, yaani the Tanzania Extractive Industries Transparency and Accountability Act 2015, pamoja na marekebisho yake, sasa usomwe kwa mara ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya Bunge ya Kudumu ya Nishati na Madini chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa, mbunge wa Sumve, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Jerome Dismas Bwanausi, mbunge wa Lulindi, kwa kujadili kwa kina mswada huu na kutoa ushauri katika vikao vilivyofanyika Dodoma mwezi Machi na Juni mwaka 2015. Vile vile niwashukuru wadau na washauri mbalimbali ambao kwa nyakati tofauti wametoa ushauri na mapendekezo yao kwa lengo la kuboresha mswada huu. Aidha, namshukuru mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na wataalamu wake kwa ushirikiano wao mkubwa walioonesha wakati wa maandalizi ya mswada huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba mswada huu umezingatia ushauri na mapendekezo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini pamoja na ushauri wa wadau wengine wakiwemo Chama cha Wanasheria Tanganyika, yani Tanganyika Law Society, na kamati tekelezi ya uwazi na uwajibikaji katika tasnia ya uziduaji, yani Tanzania Extractive Industries Transparency Initiatives TEIT, ambao wametoa maoni kwa ajili ya kuboresha mswada huu. Mchakato wa uandaaji wa mswada huu umezingatia uzoefu wa nchi za Liberia na Nigeria katika bara la Afrika zenye sheria ya kusimamia utekelezaji wa Extractive Industries Transparency Initiatives. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la mswada. Mswada huu unakusudia kutungwa kwa sheria ya uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia inayolenga kuimarisha uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa uvunaji na wa rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, usimamizi katika uendelezaji wa sekta ya madini, mafuta na gesi asilia umekuwa na changamoto nyingi zikiwemo mchango mdogo unaotokana na sekta hizi katika kukuza pato la taifa ikilinganishwa na ukuaji wa sekta hizo, usimamizi hafifu wa taasisi za serikali zinazosimamia shughuli za sekta hizo na kukosekana kwa uwazi wa taarifa za uwekezaji na mapato yanayotokana na shughuli za utafutaji na uchimbaji wa madini, mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na changamoto hizo, serikali iliamua kujiunga na mpango wa kimataifa wa EIT, yani Extractive Industries Transparency Initiatives, kwa hatua za awali mwezi Februari mwaka 2009. Uamuzi huo ulitokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwa kuwa aliona mpango huu unaendana na sera za nchi katika kusimamia rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia. Mwezi Disemba mwaka 2012, Tanzania ilikubaliwa na Bodi ya Kimataifa ya EIT kuwa mwanachama kamili wa mpango huu kutokana na kukidhi vigezo mbalimbali vikiwemo serikali kutoa tamko rasmi kwa umma kupitia tangazo la serikali la mwaka 2008 kuhusu nia na dhamira yake ya kutekeleza mpango wa EIT nchini na kuteuliwa kwa mwenyekiti wa kusimamia utekelezaji wa shughuli za EIT nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, muundo wa kamati ya uwazi na uwajibikaji katika masuala ya uziduaji iliyopo unajumuisha wajumbe kwanza ujumbe kutoka asasi za serikali, taasisi za serikali na makampuni yanayojishughulisha na rasilimali husika. Tangu kamati ianze kazi yake imeshatoa kwa umma ripoti 4 za ulinganisho wa malipo ya makampuni na mapato yanayopokelewa na serikali kwa mwaka wa fedha 2008 2009 na hadi 2011 2012. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imekamilisha mfumo wa uwekaji wazi taarifa na malipo na mapato yatokanayo na uvunaji wa madini, mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mpango huu nchini umekuwa na mapungufu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukosekana kwa taratibu kamili za kisheria katika kuratibu utekelezaji wa shughuli za uwazi na uwajibikaji katika tasnia ya uziduaji, kukosekana kwa uwazi wa taarifa za uwekezaji na mapato kutokana na baadhi ya makampuni kukaidi kutoa taarifa zinazokidhi vigezo vya uwazi na uwajibikaji katika tasnia ya uziduaji, pamoja na baadhi ya sheria kukataza uwekaji wazi taarifa hizo, ikiwemo mikataba ya sekta ya gesi na madini, ikiwemo sheria za utafutaji wa mafuta na gesi asilia ya mwaka 1980 kifungu cha 10, sheria ya madini ya mwaka 2010 kifungu cha 25 na sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 2004 kifungu cha 140. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutungwa kwa sheria ya uwazi na uwajibikaji katika rasilimali ya madini, mafuta na gesi asilia kunalenga kuipa nguvu ya kisheria kamati iliyopo kutekeleza shughuli za uwazi na uwajibikaji katika sekta ya uziduaji kwa lengo la kuimarisha usimamizi na uendelezaji wa sekta za madini, mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, madhumuni ya mswada. Kama nilivyotangulia kueleza, sheria inayokusudiwa kutungwa itaweka mfumo rasmi wa uwekaji wazi wa takwimu na taarifa zote zinazohusu uwekezaji katika sekta za madini, mafuta na gesi asilia, kuweka wajibu wa uwekaji wazi taarifa za malipo yanayotokana na kampuni zinazoshughulisha na utafutaji na uchimbaji wa madini, mafuta na gesi asilia na mapato yanayopokelewa na taasisi za serikali. Nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala muhimu yaliyozingatiwa katika mswada huu ni pamoja na yafuatayo. A, kuweka utaratibu wa upatikanaji wa taarifa sahihi za malipo, mapato, mauzo na gharama za uwekezaji kutokana na shughuli za madini, mafuta na gesi asilia kwa wakati. B, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuimarisha uwazi na uwajibikaji wa serikali na kampuni za madini, mafuta na gesi asilia katika kutoa taarifa za malipo, mapato na gharama za uzalishaji. C, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuainisha kisheria muundo, majukumu, mamlaka na vyanzo vya mapato vya kamati ya kusimamia uwazi na uwajibikaji katika sekta ya uziduaji. D, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuweka utaratibu wa kisheria wa ushirikishwaji wa wadau katika utekelezaji wa shughuli za uwazi na uwajibikaji katika sekta ya uziduaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, E, kuipa kamati uwezo wa kisheria wa kufanya uchambuzi endapo kutakuwa na tofauti katika taarifa za ulinganisho wa malipo na mapato yanayotokana na rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia. Na F, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuweka wazi kwa umma mikataba kati ya serikali na makampuni yanayojishughulisha na uchimbaji wa madini, mafuta na gesi asilia. Naomba nirudie Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuweka F katika mswada huu kunapendekezwa kuweka wazi kwa umma kwa njia rahisi ya mitandao, magazeti na namna yoyote ile nyepesi kwa mikataba ya serikali na makampuni yanayojishughulisha na uchimbaji wa madini, mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpangilio wa mswada. Mheshimiwa Mwenyekiti, mswada huu umegawanyika katika sehemu kuu saba kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza inahusu masuala ya utangulizi ambayo ni pamoja na jina la sheria, tafsiri na baadhi ya maneno na misamiati iliyotumika kwenye sheria inayopendekezwa. Sehemu ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, inahusu masharti ya kiutawala. Chini ya sehemu hii zimeainishwa taratibu za uteuzi wa mwenyekiti, wajumbe, muundo, mamlaka na majukumu ya kamati. Aidha, sehemu hii pia imeainisha utaratibu wa uteuzi wa kamati ya katibu mtendaji pamoja na ajira ya watumishi wa sekretarieti ya kamati hiyo ya uwazi na uwajibikaji katika sekta ya uziduaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya tatu inaweka masharti na wajibu wa kutoa takwimu na taarifa zinazohusu shughuli za utafutaji, uchimbaji wa madini, mafuta na gesi asilia kwa makampuni na taasisi za serikali. Sehemu ya nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, inahusu uteuzi na majukumu ya mlinganishi, yani reconciler, wa taarifa za malipo yanayofanywa na kampuni za madini, kampuni za mafuta, kampuni za gesi asilia na mapato yanayokusanywa na taasisi za serikali kutokana na shughuli hizo.